Kwa majina ninaitwa Dr. Tegemea Lawrence Kalolo. Mimi ni kaimu mganga mkuu wa hospitali ya Msamaria Mwema. Hospitali hii ilianzishwa mwaka 2015 kwa shirika la Missionary of Compassion tokea India kwa kufuatia ombi alilotoa Baba Askofu Salutarius Libena ambaye ni askofu mkuu wa jimbo la Ifakara. Lengo kubwa la hospitali hii ni kuhudumia wananchi maskini ambao wanaishi vijijini. Hospitali yetu ni miongoni mwa hospitali chache barani Afrika ambazo zimejengwa maeneo ya vijijini. Kwa upande wa Afrika, hospitali ambayo ina vifaa vyote vya kisasa kama hii inapatikana hapa Ifakara mkoani Morogoro. Historia, kimsingi ujenzi wa hii hospitali ulianza mwaka 2015 ukakamilika mwaka 2010 na mwaka 2017. Chimbuko hasa la kujenga hii hospitali ilitokana na wagonjwa wengi, mapadri, masista ambao walikuwa wanakwenda kutibiwa nchini India. Hasa katika kupunguza gharama za matibabu, Mhashamu Baba Askofu Salutarius Libena alitembelea nchini India mwaka 2014 ambapo kule alikutana na mkuu wa shirika anaitwa Dr. Jose Kaimlet ambaye alipendekeza ombi la kujenga hospitali ya saratani hapa Ifakara. Kwa hiyo kwa moyo mkunjufu Askofu Baba Salutarius Libena aliwapatia hekari 25 ndo ujenzi ukaanza. Kimsingi hospitali yetu imesajiliwa katika taasisi za hospitali binafsi, yani private hospitals ambazo tunatibu magonjwa mbalimbali. Huduma kamili kwenye hospitali yetu zilianza tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2015 ambapo alikuja katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali ambaye alikuja kuzindua. Kwa muda huo tulianza na huduma ya uchunguzi, yani diagnostic, kwa upande wa radiolojia ambako tuna x-ray, tuna huduma ya mammograph, tuna huduma ya CT. Kwa upande wa CT ndo CT pekee ambayo inapatikana kwa mkoa mzima wa Morogoro. Kwa hiyo tunawashukuru sana shirika la Huruma ya Mungu kwa kutuletea CT ambayo inahudumia mkoa mzima wa Morogoro. Kwa upande wa mammograph ndo kipimo pekee kinachopima saratani ya matiti. Hii iko pekee hapa mkoani Morogoro. Ndo CT, ndo mammograph pekee ambayo iko mkoani Morogoro. Huduma zitolewazo katika hospitali yetu. Hospitali yetu inatoa huduma kwa wagonjwa wa ndani na wa nje, yani OPD. Tunalo duka la dawa ambalo ni pharmacy ambalo lina dawa zote za saratani na zisizo na saratani. Tunayo huduma ya maabara ambayo inatoa huduma zote za kisasa. Sasa utofauti wa maabara yetu na zingine ni kwamba tunayo mashine ya mpya ya kisasa inaitwa Magurumi. Mashine hii ya Magurumi ina uwezo wa kutambua viashiria vya awali vya saratani, na baada ya kutambua mgonjwa hupeleka theater ambako hutolewa sample ambayo tunaita biopsy. Tunafanya huduma ya upasuaji, upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo. Tumeanza mwezi wa pili mwaka jana mpaka sasa hivi zaidi ya wagonjwa 30 wamefanyiwa upasuaji mkubwa na mdogo, na kati ya hao zaidi ya 90% ya waliofanyiwa huo upasuaji wanaendelea vizuri. Kwa upande wa huduma za matibabu, yani radiotherapy, hiyo ni tiba mionzi. Upande wa tiba mionzi kuna mashine mbili. Tunayo mashine inayotibu mionzi kwa njia ya nje, yani kitaalamu tunaita ni teletherapy. Mashine hii inaitwa Halcyon Linear Accelerator, ni ya kampuni ya Varian. Mashine hii ni ya kwanza kwa Tanzania na ni ya tatu kwa kusini mwa jangwa la Sahara, yani kwa nchi za SADC. Walianza Kenya mwaka 2017, South Africa 2018 na sisi hapa Ifakara Good Samaritan tukaanza 2019. Na kwa upande wa mionzi ya ndani tunayo mashine mpya kabisa ya kisasa inayoitwa Gamma Med IX. Hii inatibu saratani ya shingo ya kizazi kwa akina mama kwa mionzi ya ndani. Mionzi hii ni salama kwani mionzi huingizwa kwa kutumia vifaa maalum ndani ya saratani ya shingo ya kizazi, na kuacha sehemu zingine zikiwa salama bila kuathirika. Kwa Tanzania, hii mashine ya brachytherapy au mionzi ya ndani ni ya kwanza kwa hapa Tanzania, iko hapa Good Samaritan Cancer Hospital, na kwa Afrika ni ya tatu. Kwa Afrika au kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Kenya walianza 2017, South Africa 2018 na sisi Good Samaritan 2019. Kwa sababu hospitali yetu ina lengo la kuhudumia wagonjwa ambao wamesahaulika, gharama za matibabu zimekuwa chini sana na gharama za uchunguzi vile vile. Mfano, gharama ya kumuona daktari bingwa kwenye hospitali yetu mwanzo ilikuwa ni 30,000, tukapunguza kwa sasa hivi ni shilingi 5,000 tu. Kwa hiyo wagonjwa wote na wananchi wote wa Ifakara wanakuja hapa kumuona daktari bingwa kwa pungufu, kwa pesa kidogo tu, kiasi cha shilingi 5,000 pekee. Hii ni gharama ambayo huwezi kuipata hospitali yeyote ile kwa nchini Tanzania. Na kwa upande wa mionzi tumepunguza gharama za matibabu. Kwa sasa mgonjwa anatibiwa kwa gharama ya shilingi 60,000 pekee. Mwanzo ilikuwa ni 120,000 kwa siku. Kwa hiyo kwa jamii ambayo inazunguka ambao wengi ni wakulima na wengi ni maskini, tukapunguza ikawa ni asilimia 50 ambayo ni 60,000 pekee. Hii ni kwa matibabu ya either unafanya kwa kutumia 3D, CRT au IMRT. Zote zina punguzo moja. Na kwa upande wa mionzi ya ndani vile vile gharama tumepunguza. Mwanzo ilikuwa ni 400,000, kwa sasa hivi mwanzo yani ilikuwa ni 800,000 kwa session, sasa hivi tunafanya kwa shilingi 400,000 pekee. Kwa hiyo tumepunguza. Na vipimo vingine vya maabara vimepunguzwa kwa asilimia 50. Vile vile kwa sababu jamii tulionayo haina uwezo mkubwa wa kifedha, wagonjwa huwa wanatibiwa na kulipa baadaye. Mfano, mgonjwa akija na kiasi 50% ya malipo anatibiwa, then akisha uza mazao yake ya mpunga au akiuza mifugo yake, then huleta hiyo pesa baadaye. Kwa hiyo uhusiano wa hospitali na jamii ni mzuri. Kwani tunalo dirisha la ushauri nasaha, au kwa kitaalamu anaitwa ni kansela. Huyu mshauri huwaelekeza wagonjwa kwamba pamoja na kiasi cha pesa kidogo ambacho yani wako nacho wanaweza kutibiwa kwa hiyo pesa pungufu na kuleta baadaye pesa ambayo imepungua. Vile vile hospitali yetu inalaza wagonjwa. Tunazo wodi tatu. Tunayo wodi ya akina mama, yani female ward, wodi ya akina baba, male ward, na wodi ya watoto ambayo ni pediatric. Jumla ya vitanda tulivyo navyo, tunavyo vitanda 100. Kwa sasa tunaongeza eneo la private wards, yani VIP. Kuhusu huduma ya afya, huduma ya bima ya afya, tunashukuru Mwenyezi Mungu, shirika la huduma ya afya yani NHF wamekubali hospitali yetu kuingia mkataba na sisi. Wagonjwa wote watatibiwa kwa kutumia bima ya afya.
My name is Sister Elsin SD. My pharmacy in charge of store, working together pharmacy. His name Suni.
Kwa majina naitwa Swini Fande. Katika hospitali hii mimi ni mfamasia msaidizi na hili ni duka letu la dawa. Namna tunavyopata dawa huwa tunaandika oda ya dawa zetu ambazo tunazihitaji. Tukishaandika oda katika oda yetu tunayohitaji, tunatuma kwa supplier mbalimbali. Kwa sisi hapa takribani tuna supplier ambao tunatumia kama 15. Tukishawatumia hao supplier 15 hizo dawa zetu, hizo dawa ambazo tunazihitaji, supplier huwa anatumia bei ya dawa ambazo tunazihitaji. Pia tunashindanisha hao supplier wote, tunashindanisha bei zao katika dawa zetu ambazo tunazihitaji. Tukishashindanisha yule supplier mwenye bei ya chini, basi huyo supplier ndio tunamchagua atuletee hizo dawa zetu. Hata kama supplier atakuwa yeye ana dawa kama 5 au 4, basi tutampa hizo hizo dawa ambazo yeye kwa bei yake ya chini atuletee. Akishatuletea.
Basi tunafanya malipo ya hizo dawa. Wagonjwa ambao tunapokea ni wagonjwa wa aina mbili. Kuna wagonjwa ambao tunapokea wa magonjwa mengineo tofauti na kansa, pamoja na wagonjwa ambao wa kansa. Na vile vile katika dawa zetu, katika kuagiza, tunaagiza dawa za aina zote, aina mbili, dawa za kansa au saratani, pia na dawa za magonjwa mengineyo. Tunatibu wagonjwa ambao hawana kansa kwa wenye magonjwa mengineyo, na vile vile tunatibu wagonjwa wa kansa kwa kuwa hawa wagonjwa wa kansa sio kwamba wanaumwa kansa tu, muda mwingine na wenyewe huwa wanaumwa magonjwa mengineyo. Kwa hiyo ndio maana duka letu la dawa lina dawa za aina zote, aina mbili, dawa za kansa pia na dawa za magonjwa mengineyo. Idadi ya wagonjwa wa kansa sio nyingi toka tumeanza. Takribani kwa mwezi tunaweza tukahudumia wagonjwa 10, 15, lakini wagonjwa wa magonjwa mengineyo wao ni wengi zaidi. Dawa za saratani zina gharama kubwa, na kwa kutegemea supplier tofauti na MSD, ndio maana kwamba tunapata dawa zenye gharama kubwa. Hii inasababisha kwa sababu MSD sisi hatuna akaunti. Tungekuwa na akaunti ya MSD na serikali yetu yenyewe huwa inatoa ruzuku kule MSD katika ununuzi wa dawa zote za kansa na nyinginezo, tungeweza kupata dawa hizo kwa bei nafuu, na vile vile sisi kuziseti na kuziuza kwa bei nafuu kwa kulingana na uwezo wa wananchi ambao kwa kipato chao ni kidogo, wangeweza kuweza kuzinunua hizi dawa za saratani na kuweza kutibiwa. Lakini kwa kuwa tunanunua kwa supplier tofauti na MSD, basi gharama ya hizi dawa zinakuwa ni kubwa. Vile vile wagonjwa ambao wanakuja, tunapata wagonjwa wachache 10, 15 kwa mwezi. Sio kwamba hawafiki wengi, wanafika wengi, lakini hao wanaofika wachache hao ndio wanaweza kukizi kununua hizi dawa za saratani. Lakini walio wengi wanafika wakishaulizia bei, bei ikiwa kubwa, basi unakuta anasema ngoja niondoke nitarudi, basi akiondoka ndio ameondoka. Changamoto hii tutaweza kuiweka sawa kama endapo tutapata akaunti ya MSD. Tukipata akaunti ya MSD, basi nafikiri tutaweza kupata dawa kwa bei nafuu, na vile vile sisi kuweza kuziuza kwa bei nafuu, na nafikiri kila mgonjwa ambaye atafika ataweza kumudu ile bei nafuu na kuweza kupata matibabu, na hatimaye tutaongeza idadi ya wagonjwa ambao watapata tiba hapa katika hospitali yetu ya Msamaria Mwema.
Kwa majina naitwa Shamim Jafari, ni radiographer katika hospitali ya Good Samaritan Cancer Hospital, na hapa tulipo tupo katika ultrasound room. Tunatoa vipimo kama vya abdomen, transvaginal, transrectal, breast examination. So hapa tuna hii kitu inaitwa transducer. Hii transducer yenyewe inatumika katika kufanya vipimo vya abdomen, transrectal na vipimo vingine. Then tuna hii linear transducer ambayo inaweza ikatumika kufanya breast examination or thyroid examination. Then tuna hii phase delay transducer ambapo yenyewe inatumika for echocardiography. Alafu tuna hii endocavitary transducer ambapo yenyewe inatumika for endovaginal scanning. Kwenye hospitali yetu maximum per day tunaweza tukapata wagonjwa 4 wa ultrasound. So per week tunaweza tukapata wagonjwa 20. Katika wagonjwa hao, wagonjwa wa saratani kwa mwezi tunaweza tukapata wagonjwa 4. Yeah, na mostly wanakuwa na saratani ya shingo ya kizazi. Sisi tunapata mgonjwa kutoka kwa daktari. Anaweza akaenda kwa daktari akawa anapata maumivu ya matiti au labda anatoka some fluid kwenye matiti yake. Kwa hiyo akija hapa sisi tutamfanyia kipimo, na kuna features ambazo sisi kama sonographers au radiographer tunaziona kwenye ultrasound ambazo zinatukonfirmia kwamba huyu mgonjwa ana saratani ya matiti au la.
Naitwa Steve Dominic Ngatunga. Mimi ni msimamizi na mratibu wa huduma za maabara katika hospitali hii ya Msamaria Mwema.
au Good Samaritan Cancer Hospital. Shughuli zangu kwa ujumla ni kusimamia shughuli nzima zinazoendeshwa na utaratibu wote unaofanyika katika idara hii ya maabara siku kwa siku, na kusimamia majukumu mengine yote ya kiutawala ndani ya jengo hili la maabara. Kwa mujibu wa taratibu zetu za maabara ni kwamba hii ni maabara iliyojitosheleza na inayofanya vipimo vya aina zote za binadamu kwa lengo la kubaini na kugundua viashiria, vyanzo na magonjwa mbalimbali yanayomkabili binadamu. Katika maabara hii kuna idara kuu tano tunazozifanyia kazi. Ya kwanza ikiwa ni hematology, ya pili parasitology, ya tatu ni chemistry, ya nne idara ya microbiology, ya tano ni idara ya immunology. Kwa hiyo katika hizi idara zote zinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na miongozo iliyoko chini ya Wizara ya Afya. Pamoja na hapo, tunapokea pia sampuli za vipimo mbalimbali katika idara zote hizo kutoka hospitali jirani na wagonjwa wengine toka nje wanaotumwa kuja kufanya vipimo vyao katika hospitali hii, hususan katika idara hii ya maabara. Sambamba na hilo, tunajikita zaidi juu ya utambuzi wa magonjwa ya saratani kwa namna nyingi kufuatana na tatizo alilonalo mgonjwa. Kwa mfano, tuna utambuzi wa viashiria vya saratani hasa kwa wagonjwa ambao wanakuja, tunatoa vinyama, nitakuonyesha baadaye vinyama tunavyovitoa. Lakini pia tunaangalia saratani zinazowazonga kina mama, hasa viashiria vilivyopo kwa kuangalia homoni zao za viashiria hivyo. Lakini pia kwa wanaume, hasa saratani inayowasumbua ya tezi dume, zote zinafanyika katika idara hii. Na hapa kushoto kwangu kuna mashine ambayo inaitwa Maglumi 600. Hii Maglumi 600 ni mashine ambayo inayotambua viashiria vyote vya aina tofauti tofauti ya saratani ambazo anakabiliana nazo mwanadamu. Hii mashine ina uwezo wa kuangalia homoni zote alizonazo binadamu. Kama mwanamke kama ana hormonal imbalance, homoni zake hazijawa balanced, tunaangalia kwa kutumia mashine hii. Kama ni mwanamume anaonyesha kabisa kuwa na tezi dume, tunatambua kwa kutumia mashine hii. Lakini sambamba na hayo pia tunaangalia hata mwenendo mzima wa matibabu anaopata mgonjwa wetu wa saratani kwa kuangalia viashiria na homoni ambazo ziko mwilini mwake. Kwa mfano, mgonjwa anapokuja tunapima, tunaona ana viashiria ambavyo viko kwenye level ya juu, lakini baada na mwendelezo wa matibabu anapomaliza au katikati, pia tunajaribu kupima kuangalia, je, madawa anayoyapata au matibabu anayoyapata yanamsaidia au hayamsaidii. Kwa hiyo mashine hii ina kazi kubwa sana kutambua hayo mambo. Lakini sambamba na hayo, mashine hii ina uwezo mkubwa wa kufanya kazi nyingi sana ambazo kama madawa ya kufanyia yatapatikana. Na inasemekana mashine hii ina uwezo wa kupima mpaka corona, lakini hilo eneo sisi hatujikiti nao sana kwa sababu kuna watu ambao wanaofanyia kazi. Lakini kwa sasa sisi mashine hii tunaitumia sana kwa kutambua viashiria na viini vya magonjwa ya saratani pamoja na magonjwa mengine yanayomkabili binadamu. Lakini kama ilivyo, mashine hii ina operate kwa mtindo wa kidigitali. Kwa hiyo taarifa zote au mashine jinsi ya ufanyaji kazi wake, unatumia kompyuta ambayo iko hapa, una program kila kitu hapa, na unaingiza madawa na sampuli za wagonjwa, baadaye nakupa majibu, majibu naipitisha kwenye mtandao, madaktari wanayapata huko huko waliko kwa kadiri ya system iliyopo, kwa sababu utaratibu wetu hapa sisi ni paperless. Kwa hiyo mgonjwa sisi tunaonana naye mara moja tunapomtoa sampuli, lakini baada ya hapo hatuna sababu ya kubaki na mgonjwa kwa sababu taratibu zote atakuwa anazipata kwa daktari kwa kupitia mitandao yetu.
Hii ni mashine ya chemistry ambayo tunapima vipimo mbalimbali kwa ajili ya chemistry. Vipimo vinavyofanyika hapa, tunafanya ASAT, tunafanya ALAT, tunafanya glucose, tunafanya vipimo vya electrolyte kwa mfano sodium, potassium na calcium. Tunatumia mashine hii ya Elba Chemo 7. Vile vile tunafanya bilirubin total direct and indirect kwa kutumia hii mashine. Kuna vingine nimesahau.
Sambamba na hiyo, tuna mashine nyingine ambayo pia tuna uwezo wa kutambua saratani Ya damu kwa kutumia mashine hii ya full blood picture ambayo ni ya Sysmex. Kwa hiyo damu tunaichukua tunaingiza kwenye mashine, mashine inatupa takwimu ya mgawanyo wa seli za mwanadamu ambazo anatakiwa awe nazo mwilini. Lakini kwa kutumia mashine hii tunaweza tukatambua na tukatafsiri majibu yaliyotolewa ni ya aina gani, kwamba huyu mgonjwa sasa ananyemelewa na saratani ya damu au ana viashiria vya kutokuwa na damu au vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo mashine ambayo madhubuti kabisa na inatusaidia sana kwenye shughuli nzima siku kwa siku kutambua viashiria mbalimbali ambavyo vinatupa mwelekeo na mwenendo mzima wa magonjwa ambayo anaweza akawa ananyemelewa mwanadamu. Kwa hiyo ni mashine ambazo zote zinafanya kazi kwa weledi, zinafanya kazi kwa kufuata taratibu zote ambazo zinatakiwa, lakini pia zinatusaidia sana sisi kutoa majibu. Ya hapa tuna mashine ndogo ambayo tunaitumia kwa ajili ya kutambua pia vimelea vya maambukizi ya au mchafuko wa njia ya mfumo wa mkojo, tunaita urinalysis au urine analyzer machine. Kwa hiyo unapokuwa na matatizo kama ya UTI na magonjwa mengine nyemelezi, labda ya zinaa na mengine yote tunatambua kwa kama ni mkojo tunatambua kutumia mashine hii. Kwa hiyo tunachukua mkojo wako tunatia vidude vyetu tunaingiza, kwa hiyo mwisho wa siku inatupa paramita ambazo inatuambia kwamba unaashiriwa kuwa na hivi na hivi na hivi. Lakini pia kwenye hizi darubini ambazo ziko hapa, hii ni modern sana kama unavyoiona CX23 ni darubini modern sana katika ukanda huu wa sasa hivi katika mtandao, na hii ni mashine ambayo inaturahisishia sisi kutambua hata vimelea na viashiria vya saratani au aina za saratani mbalimbali ambazo anazongwa nazo mwanadamu kwa kupitia vinyama au biopsy tunazozikata kwa ajili ya kuzipima. Lakini pia tuna biopsy ambazo zimetolewa vinyama, jana nilionyesha kwa ufupi, kama mtapenda kuviona navyo pia. Aha. Hapa tuna sampuli hizi za nyama zilizokatwa kwenye matumbo ya wanadamu. Kwa hiyo hizi zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kupimwa, na utakuta kwamba hii sample ilichukuliwa tarehe 18 mwezi wa 3 na haitakiwi kutupwa, itatunzwa hapa takriban miaka mpaka 7 kwa ajili, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo haiwezi kutupwa leo wala kesho. Tuna mahali maalum tunaenda kuzihifadhi. Kwa hiyo hizi zote zimeshapimwa na majibu yameshapatikana, watu wameshapatiwa matibabu, wanaendelea vizuri, na hizi hapa ndio zinaandaliwa sasa kwenda kupelekwa kwa ajili ya upimaji na kutambua ni aina gani ya saratani walizonazo hawa waliotolewa hivi vinyama. Lakini haya yote hayatoshi, kwamba kwa mujibu wa maelezo yangu sisi hapa tunatibu kwa njia ya mfumo. Kwa hiyo mwisho wa siku yote yanafanyika, lakini lazima upeleke taarifa zako zote kwenye kompyuta. Kompyuta ndio inayoweza kutuonyesha sisi sasa mgonjwa amekuja, mgonjwa huyu ana vipimo gani, vipimo vimefanyika na majibu yameshapatikanika, yameshakuwa verified, na lazima yahakikiwe na watu wawili au watatu ili kuthibitisha kwamba ubora wa majibu yaliyotolewa hauna mashaka. Ndio majibu sasa yanakwenda kwa daktari, na huu ndio utaratibu ambao tumejiwekea na unaofuatwa.
Karibuni, naitwa Dr. Ayman David Nasei, MD, ni mwajiriwa wa Good Samaritan Cancer Hospital. Kama nilivyosema, mimi ni medical doctor. Karibuni, hiki ni chumba cha upasuaji. Kwa ufupi huwa tunafanya upasuaji za aina zote, kubwa na ndogo, na kwa kuwa hii ni hospitali ya kansa, mara nyingi tuna base katika upasuaji wa kuondoa saratani au uvimbe sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa kuendelea kuishi maisha ambayo ni comfortable, na vile vile kwa ajili ya kutoa sampuli kwa ajili ya kwenda kupima kubaini ni saratani aina gani. Sasa hiki hapa ni kitanda kwa ajili ya upasuaji. Hapa pembeni yangu hii ni anesthetic machine pamoja na vifaa vingine tunavyohitaji kwenye hii theater yetu. Kiujumla kwa mwaka 2020 tumefanya upasuaji zaidi ya 100. Kiwango cha mafanikio ya upasuaji tulizofanya hapa katika hospitali yetu ni zaidi ya 99%, Kati ya operation zote ambazo tumekwisha fanya. Tuna team ambayo ni dedicated kwa ajili ya kufanya hizi upasuaji, ambapo tuna daktari bingwa wa upasuaji mmoja, daktari bingwa wa upasuaji wa wanawake gynecologist mmoja, tuna medical doctors wawili, anesthetists wawili, manesi pamoja na runners ambao wanatusaidia katika hizi upasuaji. Utaratibu wa hospitali yetu ni kwamba kwa kuwa kansa nyingi sio emergency, sio hazihitaji upasuaji wowote wa dharura, kwa hivyo tunakuwa tunampangia mgonjwa siku ya upasuaji. Mara nyingi mgonjwa anakuwa anapewa uhuru wa kuchagua siku ambayo anataka kufanyiwa upasuaji na vile vile muda anaotaka kufanyiwa upasuaji. Tukisha panga siku na muda, then hiyo siku moja kabla anakuja analazwa wodini. Akishakuwa wodini, kuna vipimo tunavyofanya vya kabla ya upasuaji kwa usalama wa mgonjwa na vile vile kwa usalama wa watakaohusika katika upasuaji huo. Kisha baada ya hapo anakuja kuonwa na madaktari bingwa wa upasuaji na vile vile na timu ya wataalamu wa usingizi. Wakishahakikisha kwamba mgonjwa yuko tayari na anaweza kuhimili zile dawa za usingizi, basi kesho yake tunaingia kwenye upasuaji.
Kwa majina naitwa Egdi Ferdinand Mlilo, ni Senior Radiation Therapist katika hospitali yetu ya Msamaria Mwema au Good Samaritan Cancer Hospital. Nipo na mwenzangu anaitwa Victoria Shirima na yeye ni pia ni radiation therapist. Mbele yetu tuna mashine ambayo inatumika kwa ajili ya mionzi tiba na mashine hii inaitwa Linear Accelerator. Mashine hii imetengenezwa na kampuni ya Varian toka Marekani na wameipa jina inaitwa Halcyon. Mashine hii tunaitumia kwa ajili ya kutibu saratani mbalimbali kwa wale wagonjwa ambao wanahitaji kutibiwa kwa kutumia mionzi tiba. Na mashine hii ina uwezo kutibu katika teknolojia ya 3D CRT, ambayo ni 3D conformal radiotherapy. Pia ina uwezo wa kutibu kwa tekniki au teknolojia ya IMRT ambayo tunasema ni intensity modulated radiotherapy, na pia ina uwezo wa kutibu katika teknolojia ya volumetric arc therapy. Yaani mashine hii ina uwezo wa kutoa mionzi huku inatembea arc, huku mashine ikiwa inatembea. Mgonjwa wetu akishafika hapa, hatua ya kwanza huwa ni utambuzi. Lazima tumtambue mgonjwa. Hapa kunakuwa na picha ya mgonjwa na pia kunakuwa na majina yake. Kwa hiyo lazima tumuulize jina, na pia mgonjwa mwenyewe inabidi aangalie hapa, je, hiyo picha inafanana na yeye? Tukishamaliza utambuzi, mgonjwa anagusa hapa sehemu yenye njano kama alivyofanya pale. Kwa hiyo ina maana kwamba ameshairuhusu mashine iweze kuendelea na hatua inayofuata katika utoaji wa tiba. Baada ya mgonjwa wetu kupanda kitandani, kuna vifaa mbalimbali ambavyo huwa vinatumia kwa ajili ya kumobilize au kumposition mgonjwa au kumweka mgonjwa katika comfortable position na kumfanya asichezecheze. Vifaa hivi, kuna hii hapa inaitwa head mask. Hii ni kwa ajili ya wagonjwa wa saratani ya kichwa na shingo, na hii huwa kila mgonjwa anakuwa anatengenezewa kwa size yake. Sio kwamba maski moja inaweza kutumika kwa wagonjwa wote, hapana. Kila mgonjwa anakuwa na customized mask, yani kwamba kila mgonjwa anakuwa anatengenezea mask yake. Na hii pia ni thermoplastic mask kwa ajili ya thorax, saratani ambazo zinakuwa mgonjwa anatibiwa sehemu ya kifua. Na hii hapa inaitwa knee support, ni kwa ajili ya kumfanya miguu ya mgonjwa ikakaa katika hali ambayo ni comfortable ili asichezecheze. Na hii hapa inaitwa ankle support. Kwa hiyo mgonjwa akishalala hapa itategemeana anatibiwa saratani gani. Kwa hiyo atatumia kifaa ambacho Kitakuwa kimechaguliwa maalum kulingana na saratani na sehemu ambayo anatibiwa. Mgonjwa akishalala, hatua ya kwanza ni hatua inayofuatia ni kumuingiza kwenye mashine. Kama unavyoona hapo, mashine, kitanda chetu kina uwezo wa kunyanyuka juu na then kinaingia hapo ndani, kwa sababu mionzi inatoka huku ndani. Kama nilivyosema, hii mashine yetu ni linear accelerator. Ni kwamba ndani ya hii ambayo inaitwa gantry kuna mtambo ndani ambao unaitwa linear accelerator. Sasa ile linear accelerator inatoa mionzi katika direction tofauti tofauti, kwamba inaweza katoa mionzi kutoka juu kuelekea chini, au kutoka kule pembeni kuelekea uelekeo huu, au kutoka upande huu kwenda kule. Vile vile inaweza ikazunguka ikatoa mionzi kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo lazima hiki kitanda kiingie kule ndani, kwa sababu ile mionzi inatoka kule ndani. Vile vile mashine yetu, kwa sababu nimesema ina uwezo wa kutibu kwa kutumia teknolojia ya IMRT. Kama unavyojua saratani, ule uvimbo sio unakuwa irregular, yani una shape ambayo sio rasmi. Sasa hii mashine yetu ina uwezo wa kutoa mionzi kulingana na ile shape ya ule uvimbe. Ndio maana nasema inaitwa IMRT. Pia mgonjwa wetu anapokuwa anatibiwa, tuna uwezo wa kumwona tukiwa kule nje kwenye control console kwa kutumia kamera yetu. Kuna kamera hii hapa ambayo inatuwezesha kumwona mgonjwa wetu wakati anatibiwa, na pia tuna kamera nyingine ambayo ipo pale juu, vile vile inatusaidia kumwona mgonjwa wetu anapokuwa anatibiwa. Pia mashine yetu ina mic. Kwa hiyo mgonjwa kama ana shida, amepata shida wakati tiba inaendelea, ana uwezo wa kuongea tukamsikia kule. Vile vile na sisi kama tunamwona mgonjwa amepata shida au tunataka tumpe maelekezo, tuna uwezo wa kuongea kule nje na akatusikia kupitia spika ambayo ipo hapa. Asanteni sana.
Kama tulivyoeleza hapo awali kwamba matibabu ya mionzi ya matibabu ya saratani yanafanyika kwa mashine mpya ya kisasa ambayo tunatumia teknolojia ya IMRT au 3D CRT. Maana ni kwamba baada ya mgonjwa kupigwa CT, zile picha huwa zinatumwa kwenye hiki chumba. Hiki chumba ndio kile kinaitwa planning room. Kwa hiyo planning room, ile picha ikishatumwa, anakuja daktari anachorea kwenye hii kompyuta inaitwa contouring. Akishafanya contouring, anakuja mtaalamu wa fizikia tiba ambaye ni medical physicist, anaweka beam. Beam maana yake nini? Anaweka radiation ambazo zinazunguka ule uvimbe. Mfano kwa huyu mgonjwa tumetumia field ambazo ziko 8. Sasa ukishamaliza kucontour na ukishamaliza kuweka hizo field, hii mashine yenyewe ina calculate, inafanya hesabu ya kiwango cha dozi ambacho huo uvimbe upate. Na jinsi ya kufanya evaluation tunatumia DVH, ni dose volume histogram, ambayo inaonyesha eneo ambalo lina ugonjwa na eneo ambalo linazunguka huo ugonjwa. Mfano kama kwa saratani ya kizazi tunayo cervix, juu ya cervix kuna mfumo wa mkojo ambao ni bladder, chini kuna rectum, alafu huku pembeni kuna femur heads. Hizo zote tunaziangalia hapa kwenye hii kompyuta yetu. Kwa hiyo kama hapa tunavyoona hii rangi nyekundu, huu ndo ugonjwa wetu, na hii ya njano hapa, na hii rangi ya zambarau, hii ni sehemu ya rectum, na hii hapa ni sehemu ya bladder. Kwa hiyo tukishafanya hapa evaluation kama tumekubaliana wote, hii plan tunaituma kwenda kule kwenye console, ambapo daktari bingwa, oncologist, physicist na therapist wote tunasaini. Tukishasaini tunatibu kwanza plan kabla ya kumtibu mgonjwa. Plan ikisha pass ndo tunamtibu mgonjwa. Kwa hiyo tiba ambayo inafanyika hapa sawa sawa na kama tukifanya kwa nchi za first world country, Amerika, Ulaya na kadhalika. Na kama yavi nimesema kwa Tanzania teknolojia ya IMRT VMAT ni ya kwanza kwa hapa kwetu, na kwa jirani zetu ambao ni SADC ni Uganda, no, ni Kenya 2017, South Africa 2018 na sisi Good Samaritan 2019.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni.
Kwa majina naitwa Swini Fande, ni mfamasia msaidizi wa hospitali. Hiki chumba ni chumba cha uandaaji wa chemotherapy. Chemotherapy ni dawa ambazo zenyewe zinatumika kutibu kansa. Kabla mgonjwa hajawekewa dawa hizi, kwa kuwa kutoka kiwandani zinakuwa kali zaidi. Kwa katika chumba hiki huwa tunazipoza hizi dawa. Tukishazipoza ndipo tunamwekea mgonjwa, anawekewa. Kwa kazi kubwa ya chumba hichi ni kuzipoza dawa kutoka kiwandani kwenda kwenye dozi husika ambayo daktari anahitaji, ndipo mgonjwa anawekewa katika mwili wake. Kwa mwezi huu tumehudumia wagonjwa 8, wakiwa wawili na maana ambao wamepatikana leo. Kabla ya hao wawili wapatikana leo, ina maana walikuwa 6 tu. Matokeo baada ya kuwahudumia, kwa sababu wagonjwa wetu wengi wanaokuja wanakuwa wapo kwenye stage ya mwisho. Kwa mara nyingi wanakuta tu kwamba alikuwa amekuja yupo katika hali mbaya, lakini baadaye baada ya kutumia hizi chemotherapy anakuwa anarudi kwenye hali ya kawaida.
I am Father Sudhakar, Financial Administrator, and I cordially invite you all to the Good Samaritan Cancer Hospital. Karibuni sana.
Hello, I am good afternoon. I am Sister Anuba. I am from India. I belong to the Congregation of Sisters of the Destitute, SD, and I am here in Tanzania working as a hospital administrator of Good Samaritan Cancer Hospital. I'm happy to be here to do service for the needy, and so I welcome you all to take our service available here. Thank you.
I am Sister Lotsi, my congregation Sisters of the Destitute. Here I am working as a billing officer. Hearty welcome to Good Samaritan Cancer Hospital, Ifakara.
Kwa majina anaitwa Sister Matilda Tadeo Kongolo. Ni afisa maendeleo ya jamii na ni mshauri mkuu katika hospitali ya Msamaria Mwema. Kwa nafasi hii pia ningependa kuwahamasisha wananchi kwa ujumla kuja katika hospitali hii na kufanya uchunguzi wa saratani. Kwa ujumla tunaweza tukawasaidia kwa kusema kwamba saratani inatibika. Asilimia ya wananchi wengi mpaka nyakati hizi za maendeleo, nyakati hizi za utandawazi tunasema, wengi bado wana zile fikra kwamba kansa haitibiki, lakini inaweza kusema kwamba kansa inatibika ukiwahi. Kwa hiyo nawahamasisha wananchi waje wapime kansa, waje kwa uchunguzi, na hasa wakina mama. Wakina mama wengi sana wanateseka kwa kansa ya matiti pamoja na mlango wa kizazi. Hivyo ni nafasi nzuri tuitumie hospitali yetu kuja kufanya uchunguzi kwa kuchunguza hiyo saratani ya matiti pamoja na mlango wa kizazi, hali kadhalika na wakina baba waliopita umri kuja kuchunguza saratani ya tezi dume. Ni vipimo ambavyo vinafanyika katika hospitali hii na ni vipimo vya kisasa na viko vizuri kabisa na vinatoa majibu sahihi kabisa. Kwa hiyo tujitahidi kutumia hii hospitali, kutumia vipimo tulivyoviweka katika hospitali hii, ni vya kisasa zaidi na vya ubora zaidi. Basi nahamasisha wananchi kwa ujumla kwa nafasi hii waweze kulitambua hilo na waweze kuitumia hii hospitali. Nashukuru kwa nafasi hii na nawakaribisha wananchi watumie hiyo nafasi vizuri. Kansa inapona vizuri sana endapo utawahi kupima. Stage ya kwanza, stage ya pili mpaka ya tatu kansa unapona. Lakini ukichelewa kansa inakuwa tena ni ngumu kupona. Uhalisia ndio uko katika hali hiyo. Asanteni sana ndugu watangazaji na karibuni tena.
Wito kwa Watanzania ni mmoja, saratani inatibika. Kikubwa wahi kwenye uchunguzi. Wazungu wanasema early detection will just lead to the diagnosis and treatment. Kwa hiyo uchunguzi wa awali ndo unakupa matibabu thabiti ya saratani. Lengo la mwasisi wa hii hospitali ilikuwa ni kuhudumia wagonjwa au kuhudumia jamii ambayo imesahaulika eneo la vijijini. Kwa hiyo ndio hospitali pekee ambayo iko eneo la kijijini.
Na ina mashine zote za kisasa. Kama nasema hapa sisi tunayo CT scan mammograph ambayo haiko kokote kwa mkoa wa Morogoro. Mashine yetu ya mionzi ya nje na ya ndani ndio ya kwanza kwa Tanzania. Kwa hiyo wananchi wote karibuni tuje tufanye uchunguzi kila Alhamisi ya mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi, na tuwai matibabu. Asanteni sana, tunawatakia jamii yenye afya njema. Asanteni sana.